Bwana BENJA FC ndio wanaingia uwanjani leo, ndo fainali. Nani bingwa, nani anaondoka, au sio? Niko na kiongozi mmoja wapo. Bro, mambo vipi?
Safi nakuwa shwari kama kaa Chisano Ramson Said.
Shwari? Unyama kabisa. Nani jina letu? Au sio eh?
Yes.
Nimechelewa kuingia lakini leo mwanangu.
Mipango ya timu baba.
Mipango ya timu ya ndani ya nje hiyo mipango.
Naam.
Mipango ya nje hiyo.
Ya nje hiyo.
Lazima mtu agagazwe. Mechi imechezwa nje tayari.
Uhakika. Dakika 90 uhakika.
Ah, sio dakika 90, sio sema mipango ya nje, mipango ya nje tayari mtu lazima agashagagazwa nje.
Yaani ukue iwe nje iwe ndani tayari.
Kamwambia mnapiga ngapi leo?
Kama tatu tu.
Kamwambia goli 3. Zikipotea mnamdai hela zenu.
Uhakika.
By the way, tuzungumzie finali ya leo, mnaionaje?
Leo kabisa kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu sababu tumefika siku salama. Siku tulikuwa tunaingojea sana, ila mimi naamini leo hawa jamaa zetu lazima wafe.
Lazima wafe.
Kwa hamna chenga.
Mna yani kihalali uwanjani au hiyo kufa yani nje nje ya.
Kihalali uwanjani hata timu tunayo. Maana hata toka tumeanza hatua ya makundi mpaka hapo tulipofikia, timu wameonyesha uwezo mkubwa sana.
Sasa kwa siri au sio?
Yes.
Mtaalamu kawaambiaje?
Hamna. Sisi tunamwamini kwanza Mungu, sio mtaalamu.
Si umesema game ya nje ishapigwa.
Leo ya nje mambo yetu ya binafsi huko.
Bwana, ni kiongozi wa BENJA FC, wenyewe wanajiita wakulima au sio eh? Hawana mbambamba ndo wachimba mchanga, wakulima, chuma cha Mjerumani leo wako hapa.
Wachimba mchanga pia.
Je, chuma cha Mjerumani kitavunjwa au la? Tusubiri kuona fainali leo dhidi ya Mbeya Smart Academy na BENJA FC, au sio eh? Tusubiri kuona nani bingwa. Hii inaizungumzia Tulia Trust Uyole Cup 2024, au sio? Mambo mazuri wewe.